Mzee Seneti, bwana, hapa tupo katikati sasa. Hapa tupo katikati mwa yani mpakani kabisa. Tunasema mpakani, katikati ya mpaka. Upande huu ni Uganda, upande huu ni Tanzania. Tuambie kabla ya uhuru, yani kabla ya tunazungumza kabla ya vita ya Kagera, hali ilikuwa vipi hapa Mtukula?
Ndugu mtangazaji, kabla ya vita ya Kagera mipaka ni ile ile, wala haikutofautiana, isipokuwa hapakuwepo ukaribu baina ya watu wa Uganda na wa Tanzania. Waganda walikuwa na distance kubwa sana kwa kuingia ndani, isipokuwa Watanzania kwa hapo walipo ndipo wapo. Lakini hata hivyo maendeleo ya Mtukula kwa kipindi kile hayakuwa kama yalivyo leo. Leo kulingana na watu baada ya vita kuhamasika na kila kitu, ndio unakuta barabara inayotutenga kati ya sisi Uganda na Tanzania ni kwamba hakuna distance kubwa, ni kama tumeangaliana. Ukiangalia upande wa Uganda mkono wa kulia, katika upande wa kuelekea juu unaona tumeangaliana sana, yani karibu sana na upande wa Tanzania.
Aha. Kwa kipindi hicho hapo tumetizama mara baada ya vita, kabla ya vita, baada ya vita kuja kufanya kibiashara hivi na maelewano yakaendelea mpaka sasa, ilikuwa vipi?
Baada ya vita, ninachoweza kushukuru serikali zote mbili za Tanzania na Uganda zina ukaribu sana, wana ujirani mwema, wanatembeleana, wanaingiliana. Kwa hiyo ulipatikana muafaka kwamba haitaathiri hata kama watakuwa wanakaribiana, haitaathiri, bado maendeleo yataendelea. Wanaofanya kutoka upande wa Uganda watafanya shughuli zao vizuri sana, na wanaofanya shughuli katika Tanzania watafanya shughuli zao vizuri sana. Ndio unakuta hata safari za usafiri hawa wa Tanzania wanakwenda Uganda na wa Uganda kama wanaweza kuja Tanzania, ni kwa sababu ya yale mahusiano mazuri yaliyopo katika serikali zote mbili.
Okay, lakini pia tukirejea nyuma hapa katika kipindi kile cha vita mwaka 78 mpaka 79, hali ya hapa ilikuwa biashara hapa manake yani hali ya hapa ilikuwaje kipindi cha vita pia?
Kipindi hicho kwa kweli haikushamiri biashara nzuri hapa sana. Kulikuwa kuna mnada, walikuwa Wasomali wanaleta ng'ombe zao wanakuja kuuza, kulikuwa kuna mnada pale, na maduka yalikuwa ya kawaida madogo sana, wala hapakuwepo maduka kama ilivyo leo. Leo ukiangalia toka mwaka 78 mpaka leo tuna mwaka 2022 unakuta kuna maendeleo makubwa sana na Mtukula imeshamiri na mambo ni mazuri mengi tu, na ule mtandao wa kibiashara ni mzuri kwa kweli.
Nachohitaji pia kufahamu uweze kutueleza kwa upande wa elimu vipi? Tumeona hapa kuna watu ambao wanahitaji kwenda shule, kuna watoto wanasoma vipi? Kuna watu wanasoma Uganda peke yao au inakuwaje?
Katika upande wa shule bado utaratibu ni mzuri, bado wanaosoma Tanzania wana maeneo ya kusoma na wanaosoma Uganda wana maeneo ya kusoma katika eneo la Uganda. Kwa hiyo haiathiri chochote, elimu inaendelea kuwa ni nzuri na watoto wanaendelea kusoma.
Jembe ni jembe.